Okay, mambo vipi na hujambo wana taarifa.com, na hii ni The Infobox tokea hapa taarifa.com. Langu jina ni Loveness Alois na hii ni The Infobox. Karibu niendelee kujuza vile ambavyo huvifahamu. Na kwa siku ya leo Watanzania wanaendelea kukumbuka miaka miwili ya kifo cha rais wa awamu ya tano Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye yeye alifariki mnamo Machi 17 mwaka 2021 katika hospitali ya Mzena mkoani Dar es Salaam, ambapo alikuwa anapatiwa matibabu huko. Alikuwa ni rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na alifariki akiwa na umri wa miaka 61. Alikuwa rais yeye kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2021 ambapo mauti ulimkuta hapo. Na soon tu tunatarajia EP kutoka kwake Joh Makini, mwamba kutoka kaskazini. Yeye anasema tarehe 17, yani leo March, anasema anakwenda kurelease EP yake ambayo ina collection ya nyimbo tofauti tofauti kali ambazo mashabiki zake anaamini watakwenda kuenjoy, na itakuwa na takribani ya nyimbo 6. Na alisema kwamba amekuwa na ukimya kidogo, lakini alikuwa akiendelea kutengeneza muziki mzuri. Na ndani ya EP hiyo kuna nyimbo kama vile, kutoka kuna nyimbo kama vile Wave, kutoka kuna nyimbo inaitwa Gift, Vikali, Too Much Success, Nyeusi, ambapo hiyo imefanyiwa mixing, Nyeusi itakuwa imefanyiwa mixing na Makochali pamoja na atakopo naye na Real beat kutoka kwake na Real, lakini Nyeusi hii akiwa amemshirikisha G Nako G Warawara. Kwa hiyo wapenzi wa Joh Makini watarajie mambo mazuri kutoka kwake. Nyingine kubwa kuliko ni Jay Melody. Video zinaonekana zikimuonyesha Jay Melody akiwa nyumbani kwa Harmonize. Kwa hiyo huenda tukatarajia ngoma kali kutoka kwake, kutoka kwa Harmonize pamoja na Jay Melody ambaye kwa sasa ameendelea kutrend kutokana na nyimbo zake nyingi nyingi nzuri. Kama unavyojua Harmonize anaga show mbovu. Kwa hiyo kupitia Insta story ya Harmonize, yeye alishare clip mbili akiwa na Jay Melody nyumbani kwake na clip nyingine ikimuonyesha Jay Melody akiwa studio kwa Harmonize. Je, kuna nyimbo mpya inakuja kutoka kwao au tutarajie nini? Let's wait and see. Mbele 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 tunakwenda. Story nyingine ni Marekani imetishia kufungia mtandao wa TikTok. Oh my God. Na ni kwa mujibu wa CNN ambao waliripoti kuwa ikulu ya Marekani yenyewe imetishia kufungia mtandao wa TikTok, ambapo wamesema kwamba ikiwa mmiliki wake hatotaka kuuza hisa kwa watu wa mataifa mengine, especially watu wa taifa la Marekani, kama hatataka kuuza baadhi ya hisa zake, basi Marekani imesema kwamba itafungia mtandao wa TikTok, huenda ikafungia. Lakini habari nyingine kubwa na nzuri zaidi ni kwamba Burna Boy anatarajiwa kutumbuiza katika fainali za UEFA. Oh my God. Oh my God. This is so amazing. Na naambia kwamba mwanamuziki kutoka Nigeria Burna Boy ambaye aliendelea kushikilia rekodi za kuchukua tuzo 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 kila inapoitwa leo na kutoa hit song, yeye anatarajiwa kuperform katika fainali za UEFA ambazo zinatarajiwa kufanyika June 10 mwaka huu kule Istanbul. Kwa hiyo let's wait and see kuenjoy performance hiyo nzuri kabisa kutoka kwake Burna Boy. Lakini taarifa nyingine ni kutoka kwake Travis Scott pamoja na mke wake mzazi mwenzie Kylie Jenner, ambaye wao rasmi walituma ombi kwa mahakama ili waweze kubadilisha jina la mtoto wao kutoka kwa jina kuitwa Wolf mpaka kuitwa Ira. Na anasema kwamba hawakulipenda jina hilo la Wolf, that's why wameamua kumpatia jina mtoto huyo wao ambao ni wa pili wa kiume. Na wawili hawa wana watoto wawili ambao ni Stormi Webster, dada mkubwa sasa wa familia, pamoja na mdogo wake Ira Webster ambaye yeye alizaliwa Februari 2 mwaka 2022. Na taarifa nyingine kwa wapenzi wa muziki wa Justin Bieber, tunapokea taarifa na kusema kwamba Justin Bieber now anaendelea vizuri. Ni Alishare clip yake, alishare video hii, na kuna video alishare ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa anaendelea vizuri, akicheka, akionyesha tabasamu lake, na ni kutokana na hali yake ya kiafya. Awali haikuwa nzuri, alipata ugonjwa wa kupooza usoni na upande huku kwa mdomo ukawa kama umepooza, lakini ni kutokana anasema ulikuwa unatokana na kirusi ambayo kilikuwa kinashambulia neva za kichwani, that's why akawa amepata tatizo pia mdomoni. Lakini tukumbuke tu kwamba mwaka jana Bieber aliwaeleza mashabiki zake kuwa anasitisha ziara yake kutokana na kupata tatizo la kupooza upande wa kulia kwenye uso wake, na kupitia ukurasa wake wa Instagram Bieber alishare video akieleza kuwa ni tatizo la muda mfupi ambalo limesababishwa na ugonjwa uitwayo Ramsay Hunt Syndrome. Lakini kwa sasa he's doing great, he's doing good. Sasa habari nyingine ambayo wapenzi wa muziki nahisi huenda bado wanajiuliza wafurahie au wahuzunike, yani wapo katikati, ni kutoka kwa mwanamuziki Davido wa nchini Nigeria. Yeye ameamua kuarchive baadhi ya posti zake, yani kuna baadhi ya posti zake amezaarchive kidogo na akaamua kuacha posti tatu tu katika mtandao wake wa Instagram, ambao jambo limeibua sintofahamu na maswali mengi kwa mashabiki zake, wakijiuliza labda kuna ujio wote, labda anatarajia kurudi tena kwenye muziki, anatarajia kufanya hivi, maana ni kutokana na msiba ambao alipata mtoto wake ambaye alifariki Novemba 2022. Na sasa watu wanajiuliza, je, tuseme amerejea au kuna kingine tena kinakuja? Hebu tukae kwa kutulia jamani, tukae kwa kutulia. Tukae kwa kutulia. Okay, hiyo ni the info box tokea hapa taarifa.com. Langu jina ni Loveness Lois, nipata Instagram kupitia Miss Love underscore 22. Kwa taarifa zingine nyingi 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 nzuri, endelea kuwa na sisi hapa hapa. Usisahau kuweka hiyo notification on ili tunapotuma updates zetu zozote zile, wewe uweze kupata taarifa moja kwa moja. Usisahau kutufollow pale Instagram, tunapatikana kwa jina TZ Taarifa, utatupata pale. Until next time, I love you.